Yamebainishwa Februari 9, 2022 jijini Dodoma na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro wakati akishiriki zoezi la upandaji wa miti katika eneo la Iyumbu, ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya wiki ya sera mpya ya mazingira ya mwaka 2021 inayotarajiwa kuzinduliwa Februari 12, 2022 na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango.
Kuna watu sasa wameshaanza kuvuna hewa ya ukaa na wanapata hela nyingi sana. Kijiji kinapata over a billion shillings kwa sababu tu ya hewa ukaa. Sasa hiyo ni faida ya misitu, na sisi kama wizara tumejipanga, tunakwenda kuanzisha masijala ya hewa ya ukaa itokanayo na misitu, masijala ambayo tutaweka misitu yote ambayo inataka kufanya biashara ya hewa ya ukaa, fedha ambayo itaingia nyingi sana na kuchangia kwenye uchumi wa nchi. Ndio maana swala la misitu kwetu sisi ni vita. Swala la misitu kwetu sisi ni kipaumbele. Unasikia kelele nyingi sana huko, watu wamekamatwa. Oh, asema gunia moja tu la mkaa amekamatwa. Lakini gunia moja hilo hujui ni mti wa aina gani umekatwa.
Mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Andrew Komba amesema zoezi la kuifanya Dodoma kuwa ya kijani linaratibiwa na ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Hapa Iyumbu ni sehemu ambayo wenzetu wa jiji wameitenga kama ni eneo la hifadhi, kwa maana ni eneo ambalo linapaswa kupandwa miti. Wanasema wenyewe ni green park, ni eneo ambalo linapaswa kuwa la kijani na linapaswa kuweza kutoa manufaa ya kimazingira. Kwa hiyo watu wataweza kupata upepo mzuri mahali hapa, watakuja kupumzika na kadhalika. Sasa sisi leo tumefanya jambo muhimu sana, tumeanzisha sasa mchakato muhimu wa kupata green park kwa kupanda miti. Kesho tuna zoezi linaendelea, kwa maana siku ya tarehe 10 sasa tunaendelea katika soko la Chang'ombe. Kule tunaenda kufanya kazi ya kuelimisha jamii namna bora ya kurejeleza na kusimamia taka ngumu. Sasa tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufundisha utaratibu wa kutenganisha taka. Taka sasa hivi ni mali. Taka zinarejelezwa ili ziweze kutumika tena. Taka siku hizi sio uchafu wa kutupwa wote.
Meneja wa Wakala Misitu Tanzania TFS Profesa Santos Silayo amezungumzia faida zitokanazo na misitu.
Katika miaka mitatu kwa mfano iliyopita, sekta ya misitu imeshuhudia ongezeko kubwa la viwanda. Takriban viwanda vipya 800 vimeanzishwa maeneo mbalimbali nchini, viwanda vya kati na vile vikubwa. Lakini hatujivunii tu ukuaji wa wingi wa viwanda, lakini pia ni ukuaji wa teknolojia. Mazao mapya ambayo hayakuzoeleka kuzalishwa nchini yanazalishwa sasa hivi hapa ndani. Mazao ambayo tulizoea bidhaa ambazo tulizoea kuingiza kutoka nje, kwa mfano nguzo za umeme, sasa hivi zinapatikana hapa ndani na zinatosheleza mahitaji yote ya usambazaji wa umeme nchini.
Ikumbuke kuwa kabla kupitishwa sera mpya ya mazingira mwaka 2021, sera ya mazingira iliyokuwa ikitumika ni ya mwaka 1997 ambayo imedumu takribani miaka 25 kabla ya kuhuishwa tangu kuanzishwa kwake. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.